Huu mwaka huu umekuja vizuri, mara kidogo umekuja vibaya. Watu wanasemaga Januari ngumu. Na kweli Januari ngumu. Hebu nijaribu kwanza kuangalia michongo yangu. Kweli Januari jamani ngumu Januari. Usipojipanga Januari ni shida. Pasopa. Bwana vipi ndugu yangu? Januari vipi ndugu yangu? Gari yangu ile tangu mwaka juzi jamani haijatoka bandari vipi? Jamani mwe. Fanya mpango bwana, mimi nataka nitembelee makalio bwana. What is this bwana? Nusu hela si nimeshatoa bandari hapo. Sawa. Watanzania ndo tunaelewa kwamba nani mwezi wa kwanza Januari kidogo inakuwa ile ngumu ngumu, ina problem. Lakini sio kwa wote. Kwa baadhi wale wasiojipanga. Lakini mtu umejipanga vizuri Januari mbona iko tele bien que c'est tuna comprendre tu. Bana shughuli nishughulikie basi ndugu yangu gari yangu bwana meneja what is this bwana eh? Bwana ndani ya wiki mbili ndani ya wiki mbili wewe tayari ndugu yangu. Kwa sababu nakuaminia bwana. Watu wanasema Januari ngumu. Nakuaminia ndugu yangu meneja. Da. Mwaka mpya tena atakunizesha zaidi hapa. Bibi wewe unasoma?
Ndio.
Yeah. Mwanafunzi gani mbona mkubwa hivi umepitiliza?
Mimi mwili tu anko, na miaka 16.
Hii, ui, una miaka 16 wewe?
Ndio.
Haunasoma shule gani?
Nasoma hapo juu Makinyumbi.
We mama we. Sasa sikiliza. Mimi ndo mwalimu. Unaona bwana, mimi mwalimu mkuu, mwalimu wa tuition. Nataka nikuelekeze, nikufundishe masomo yote. Umeelewa eh? Ili hata ukiwa shuleni kule mwalimu wako akushangaa, huyu mtoto anasoma Ulaya ama anasoma South Africa.
Wewe ni mwalimu?
Aye, ubebe nangu mimi mwalimu professional hatari, masomo yote geography, sijui Panasonic, masomo yote yale. Unaona bwana, Hitachi, masomo ya Hitachi yote yani.
Anko subiri. Mbona kama umenipiga na kitu kizito? Kuna somo linaitwa Hitachi.
Sasa wewe si muujui lolote, wewe si mamuma. Mwanafunzi kule kwa darasa ngapi?
Mimi niko darasa la 4.
Haya sasa. Sasa utajua masomo ya Hitachi. Don't touch me, unajua masomo ya don't touch me hayo.
Bado hatujalifikia.
Kiingereza hicho sasa nataka nikufundishe. Njoo kwanza nikuelekeze vizuri, njoo kwanza.
Wapi anko?
Njoo kwanza tukae hapa kwanza nikuelekeze vizuri, sawa? Lakini ngoja nikwambie. Kule tukikaa chini tutaonekana wavivu. Ni hivi. Kiukweli kabisa nataka wewe nikuendeleze kishule. Unaona bwana? Shule wewe ukinielewa vizuri tu. Ina maana wewe shule utakuwa uendi hivi. Unapekua pekua miguu namna hii, uendi hivi. Unaona bwana? Lazima nikukodie boda boda every day. Boda boda inakupeleka inakurudisha, inakupeleka inakurudisha kila siku. Mtoto mzuri wa hivi umenenepa utafikiri kifaru.
Sasa baba. Anko, baba akijua unanipeleka shule na bodaboda.
Atanisikia raha duniani nimempunguzia majukumu. Babangu akijua nitakuwa nimempunguzia majukumu tena nisikia raha duniani kweli kweli, sio mbaya, lakini asijue sasa hivi. Haje kujua baadaye hata mwakani. Sawa?
Sawa.
Ehe. Sasa twende nyumbani. Nikakufundisha vizuri kabisa nyumbani kwangu, nikakufundisha vizuri. Unaona bwana, kule kule ndo kuna utulivu kule.
Kwani anko mpaka unifundisha nyumbani? Sina kaa tu hapa unanifundisha.
Pale nitakosa feeling ya kukufundishia. Ndio nyumbani kule ndo la dunia nitapata ile feeling na mzuka zaidi. Hapa watu wanapita pita, sasa unaonekana na kutongoza vile watu wakikuona hivi. Twende nyumbani kwangu.
Moja ndio unanipa zawadi, unaniambia nifumbe macho, unanifanyia surprise, surprise ndio hiyo.
Chukua basi twende nyumbani nikakufundisha. Chukua kwanza, shika, shika, shika mjomba. Hatu twende nyumbani. Twende nyumbani nikakufundisha masomo mazuri mazuri. Na masomo mengine hata hujawahi kuyasoma. Kuna masomo mengine hata hujawahi kuyasoma. Ye, tujage lulu.
Mami anko siendi, mimi siendi huko.
Mbona kuandishi utakuwa samsami.
Mimi siendi sasa tuition gani ya kunifundishia ndani?
Twende ndo kuzuri kule ndani kuna usalama.
Mimi siendi anko, siendi.
Wewe hebu twende. Nitakupa na simu ya tachi ya kupangusa pangusa.
Mimi siendi.
Nitakuachia. Sasa wewe ni vipi na wewe?
Nitapiga kelele anko, niachie.
Mbona?
Majirani!
Unataka kumjazia watu na wazimu ni majirani yao. Naenda kufundisha nani tuisheni.
Niachie.
Sasa unakuachia.
Anko, majirani!
Nini tena? He? He? Vipi? He? Wewe mzee vipi? Mbona unamshikia mkono mwanafunzi?
Anataka nikamfundishe tuisheni.
Tuisheni.
Ndio.
Ananifuata ananiambia huko anafundisha watu tuisheni, akanifundisha tuisheni.
We mzee una haya wewe.
Haya mimi nimemfanyaje? Mimi nimemfanya na wewe haya unayo. Ye.
Una wazimu kweli wewe mzee. Wewe uzee wote umeshinda kwa wanawake mpaka uchukua mwanafunzi.
Jamani, huyu mwanafunzi naenda kumfundisha tuisheni jamani.
Tuisheni gani?
Hii bebe nangu. Umekomaa utafikiri vile.
Mzee, mzee na mambo meusi kweli wewe.
Wewe una mambo meupe. Sasa sikiza.
Muache.
Niache.
Muache. Wewe mwenyewe umesema nataka kumfundisha tuisheni huyo.
Usimsikilize huyu. Utakosa elimu, usimsikilize huyu mwewe ukashakomaa huyu. Twende kafunga.
Dada nisaidie.
Muache mzee, muache. Nitakuchukulia hatua sasa hivi umesikia? Nyinyi mafataki wenyewe mnaharibu wanafunzi nyinyi.
Sasa nichukua tu mwanao huyu mwanao unamjua wewe, unamjua huyu, unamjua huyu.
Namjua.
Yeah.
Namjua mtoto Mama Samia huyo.
Na amenipa na pipi hapa.
Hiyo pipi leti. Ashika pipi ule mwenyewe. Wewe mwenyewe umesoma kumfundisha tuisheni, umesoma wewe? Umesoma, sio ni macho kaa ndugu hivi.
Mama ka shetani vile.
Shetani wewe jini. Mwangalie sio hivyo mkomaa. Mzee mzima tahaya hauna. Mwangalie kwanza mnenda. Una taya ndo nalibu watoto wa watu, mwangalie tumbo lako lilivyomjaa.
Fataki hilo.
Basi tena imeisha kwenda huko.
Wenda zako bwana wewe.
Kwenda kwenda kukuta jambo.
Si ameisha? Na jambo gani kwenda huko na wewe?
Mwangalie kwanza, una taibu.
No. Nione na midela midela kila siku midela.
Ndio madewadela.
Kwendaga huko.
Nenda bwana kutoka kutondoke. Yo, una taibu ovyo.
Nitakukuta jambo. Fataki hilo.
Toka zako huko. Nione kwanza una haya.
Nyara.
Toka wewe.
Kuna wazimu. Kitu lingine nani nalibu mipango. Nimeshasuka mipango tayari. Mambo yashaenda sawa naita ujinga ujinga. Hafu kitu kimekomaa, kibibi kimekomaa si kichawi kile. Nyara nyara. Kwenda huko. Mwewe, na pipi nakula mwenyewe kwa raha zangu, na shida gani? Hello.